Ukitazama chini, moshi unaonekana ukifuka. Pia kuna vichaka vya miti vilivyochomeka. Vilevile makazi ya hapa na pale ya maskwota yanaweza kuonekana tunapozuru msitu wa Mau tukiwa angani. Taswira inayojiri ni ya kusikitisha kufuatia uvamizi mkubwa wa chemichemi hii kubwa zaidi ya maji hapa nchini. Eneo la Nyakweri ndilo lililoathiriwa pakubwa, ambalo lina jumla ya hekari 20,000 za ardhi ambayo ina miti ya kiasili. Kamishna wa kaunti ya Narok George Natembeya anasema uvamizi wa msitu huu umetokana na habari za kupotosha na pia watu wenye nia mbaya.
There are people who are deliberately setting our forest on fire. These are people who are actually misinformed. Maybe they believe that if they set the forest on fire, we are going to create maybe human settlements there, or they are going to be allowed to graze into the forest when the fire sprout, when the grass sprout. We want to tell them that that's not going to happen, and they cannot use any other methods to force the government's hand into allowing them back to the forest.
Katika juhudi za kuafiki utandu wa msitu wa asilimia 10, Natembeya anasema serikali ina mipango ya kujenga ua wa umeme ili kuwezesha kuongezeka eneo la msitu. Hatua nyingine zinahusu upigaji marufuku uchomaji na usafirishaji makaa, kuahirisha utoaji vibali vya kufyeka vichaka, kuhamasisha jamii za sehemu hiyo na juhudi za pamoja za maafisa wa usalama huko Transmara. Huku visa vya moto vikikisiwa kusababisha hasara katika ekari 150 za msitu huu, afisa wa shirika la utanzi wa misitu Mwai Muraguri anasema shirika hilo liko katika hali ya tahadhari kuhusiana na tukio lolote.
Roughly we have got 150 hectares. Yesterday we were able to suppress 5 hectares of the two fires. So we are still appealing to wananchi to still continue to be vigilant and also our security organs so that at given tomorrow we are able to battle the fire effectively.
Na wakazi wa hapa wanasimulia yaliyojiri.
Kwa sababu tunaishi pamoja na wanyama. Sasa saa zingine wanyama wanakuja wanaingia kwa maboma. Sasa the more wanyama tunazuia wanyama, tunakata msituni ku fence. Sasa hivi mahali tumefika maji zinaisha kwa ajili hakuna msituni.
Huwa tunasema kila mtu iende uwe umelima shamba kubwa sana ni eka 1, lakini ni watu wachache walifanikiwa kuwa na hao mashamba karibu na mito ya maji.
Haya yanajiri wakati baadhi ya sehemu za nchi zinapokumbwa na ukame kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa. Shirika la misitu nchini Kenya ambalo ni KFS linawahimiza Wakenya kuwa mstari wa mbele katika kuhifadhi misitu. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, jina langu Sarafina Robi.